Uongo na propaganda zilizotengenezwa na mashetani weupe, yani George Bush na mwenzake Tony Blair, kuwa Saddam Hussein alikuwa dikteta, kumbe alikataa kuwauzia mafuta. Uzalendo wake ndani ya taifa lake la Iraq ukasababisha wakuu wakaamua kumtengenezea jina baya ili wapate sababu ya kumnyonga na kumfuta kwenye ramani ya uso wa dunia, kama walivyofanya kwa mzalendo wa kweli ndani ya bara la Afrika, mzee wetu Kanal Muammar Gaddafi. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Hatari sana mkuu wangu. Wazungu ni watu waliojitambua mapema sana, na katika kufanya mambo yao huwaga wanatumia akili sana. Ni mpaka uweze kujitambua ndio utaweza kushtukia mipango ya hawa walowezi wa kizungu kuwa amani ya dunia imeyumba kwa sababu ya hawa jamaa. Ni watu wanaotumia pesa nyingi kuwekeza kwenye propaganda ili tu kutimiliza azma yao na kuhakikisha walichokipanga hakuna wa kuingia kukipangua. Kuanzia Genghis Khan hadi Hitler, wanajua kwamba mara tu tutakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kushinda taifa lolote. Ulimwengu chini ya hawa vinara wa kuvuruga amani ya dunia ulitangaziwa kwamba Saddam Hussein alikuwa dikteta na ukaamini hivyo. Lakini hebu tuangalie upande wa pili. Je, ni kweli alikuwa dikteta? Mzee Saddam Hussein alikuwa anatengeneza kifungua kinywa chake kwa awamu. Kwanza mayai ya kukaangwa, halafu keki na mwisho matunda. Iwapo mayai ya kukaangwa yalionekana kukatika katika vipande, basi alikuwa anakataa kuyala. Baden Wepa anakumbuka kwamba wakati mmoja Bwana Saddam alielezea ukatili uliofanywa na mwanaye wa kiume Uday, ambao ulimuuzi sana Saddam. Kile kilichotokea ilikuwa ni kwamba Uday alikuwa amefyatua risasi kwenye umati wa watu waliokuwa katika sherehe, ambapo watu wengi waliuawa na wengine wengi walijeruhiwa. Saddam alikasirika sana kutokana na hilo, kiasi kwamba aliagiza magari yote ya Uday yateketezwe kwa moto. Saddam mwenyewe alicheka alipokuwa akituambia alivyochoma magari ya gharama kubwa ya Uday kama vile Rolls Royce, Ferrari na kadhalika, na kushuhudia miale ya moto ikitoka kwenye magari hayo. Mwanajeshi wa Marekani aliyehusika katika ulinzi wa Saddam alimwambia kwamba kaka yake amefariki. Aliposikia taarifa hii, Saddam alimkumbatia na akamwambia, kuanzia leo unichukulie kama kaka yako. Swali, dikteta yupi anaweza kufanya ujinga wa namna hiyo? Kumkumbatia Marekani na kumwambia nichukulie kama kaka yako? Saddam alimwambia askari mwingine kwamba iwapo nitaruhusiwa kutumia pesa zangu, niko tayari kulipa ada ya elimu ya chuo ya mtoto wako wa kiume. Huyo ndiye tumetangaziwa ulimwenguni kuwa alikuwa anaua watu ovyo Iraq. Lakini tunashindwa kujiuliza, je, tangu Saddam Hussein aondoke Iraq, imetulia? Usiku mmoja kila mtu alimwona mwanajeshi Dawson akitembea huku akiwa amevalia suti kubwa kuliko umbo lake. Ilibainika kuwa Saddam alikuwa amempatia Dawson suti yake kama zawadi. Baden Wepa ameandika kwamba kwa siku kadhaa tulimcheka Dawson kwa sababu alikuwa anavaa suti ile na kutembea kana kwamba alikuwa anatembea kwenye onyesho la mitindo ya mavazi. Urafiki uliendelea kushamiri baina ya Saddam na walinzi waliokuwa wakimlinda, ingawa walikuwa na maagizo ya wazi ya kutojaribu kwa karibu na Saddam kabisa, kwa maana waliaminishwa ni dikteta mla nyama za watu. Hussein aliishi katika magereza mawili wakati wa kesi yake. Mojawapo ya vyumba vya mahakama ya kimataifa ya mjini Baghdad na maeneo mengine yalikuwa ni kasri zake zilizokuwa kaskazini mwa Baghdad, majengo ambayo yalikuwa katika kisiwa yaliyoweza kufikiwa kwa kutumia daraja tu. Baden Wepa ameandika, hatukumpatia Saddam zaidi alichostahili, lakini hatukuumiza utu wake. Steve Hutchinson, Chris Tasker na walinzi wengine walijaribu kubadilisha chumba cha duka kuwa ofisi ya Saddam.
Saddam alikuwa anakaa kwenye kiti kila siku na askari waliokuwa wanamlinda walikaa kwenye viti wakitazamana. Saddam alitengenezewa mazingira kama vile mahakama ni yake. Baden-Wepa anafafanua kwamba askari walijaribu kwa uwezo wao kumfanya Saddam awe na furaha. Kwa upande wa Saddam, yeye alikuwa anacheka na kutaniana naye na kufanya mazingira hayo kuwa ya furaha. Baadaye baadhi ya askari walimwambia Baden-Wepa walikuwa wanaona kwamba kama jambo lolote baya lingewatokea, basi Saddam angeweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili yao. Kila wakati Saddam alipopata nafasi alikuwa akiwaomba askari kumlinda pamoja na familia yake. Sehemu iliyowashangaza wengi kwenye kitabu hiki ni ile ambayo inaelezwa kuwa askari hao waliomboleza kifo cha Saddam wakati wakichukuliwa kama maadui wakubwa wa Marekani. Adam Rogerson, mmoja wa askari hao, alimwelezea Will Baden-Wepa kwamba baada ya Saddam kunyongwa, tuliona kama tumemsaliti, tulijiona kama siye ndio wauaji wake, tulijiona tumemuua mtu ambaye alikuwa karibu yetu. Baada ya Saddam kunyongwa, mwili wake ulitolewa nje. Umati uliokuwepo nje walimtemea mate na kumdhihaki. Baden-Wepa anaandika, baada ya kuona hivyo, askari hao 12 waliokuwa wanamlinda Saddam mpaka umauti wake walipigwa na butwaa. Mmoja wao alijaribu hata kusalimiana kwa mikono na umati uliokuwepo, lakini wenzake walimkataza. Mmoja wa askari hawa, Steve Hutchinson, alijiuzulu nafasi yake ndani ya jeshi la Marekani baada ya Saddam kunyongwa, na hii ni baada ya kujua ukweli juu ya propaganda za jeshi la Marekani. Hutchinson alikuwa anajishughulisha na shughuli za kufundisha matumizi ya bunduki huko Georgia mpaka kufikia mwaka 2017. Anajivunia pia kitendo cha kutakiwa kutojihusisha na wa Iraq ambao walikuwa wanaudhihaki mwili wa Saddam Hussein. Saddam alikuwa na matumaini mpaka siku zake za mwisho kwamba asingenyongwa. Askari Adam Rogerson alimwambia Baden-Wepa kwamba Saddam aliwahi kumwambia kwamba angeingia kwenye uhusiano na mwanamke, kwamba atakapotoka jela ataingia kwenye ndoa nyingine. Desemba 30 mwaka 2006, Saddam Hussein aliamshwa alfajiri ya saa 9 usiku. Akaambiwa kwamba unakwenda kunyongwa muda mfupi ujao. Baada ya kupokea ujumbe huo, alioga taratibu na kujiandaa kwa ajili ya kunyongwa. Hofu yake wakati huo ilikuwa, je, askari wale 12 walikuwa wamelala? Dakika chache kabla ya kunyongwa, Saddam alimuita Steve Hutchinson aliyekuwa nje ya sero yake na kumpatia saa yake aina ya Raymond Weil. Hutchinson alipotaka kukataa, Saddam alimlazimisha kupokea. Mpaka leo saa hiyo inafanya kazi kwenye nyumba ya Hutchinson huko Georgia. Huyo ndiye Saddam Hussein ambaye ulimwengu ulitangaziwa kuwa ni dikteta. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.